Polisi katika kituo cha Lang'ata wanawazuilia washukiwa watatu wa wizi wanaodaiwa kuwaibia watu usiku wakijifanya kuwa wahudumu wa matatu. Washukiwa hao walikamatwa na simu 11 wanazodaiwa kuiba kutoka kwa Wakenya walioabiri gari lao. Hii ni mbinu mpya ambayo polisi sasa wanasema imeanza kutumika na wahalifu jijini Nairobi, kama Gatete Njoroge anavyofahamisha.
Kulingana na polisi, washukiwa hawa Vincent Obongo, Edward Kimani na Muhammad Idi walikamatwa mwendo wa saa 8 usiku karibu na uwanja wa Nyayo baada ya kumuibia mtu mmoja simu na pesa wakitumia gari hili.
Our officers were on routine patrol along Mombasa Road when they came across a suspicious motor vehicle. They intercepted, and on searching the motor vehicle, they recovered 11 mobile phones.
Mwanthi anasema kuwa washukiwa hao, mmoja akiwa ni fundi wa gari na wengine wakiwa ni makanga, huchukua matatu inayopelekwa kwenye karakana kutengenezwa na kuwaibia watu wasiojua.
Wakiona potential customer, wanasimama na kufungua mlango ya the passenger seat. Mwenye ako katikati anajisqueeze upande ya driver. So anahakikisha mali yako ako directly, anaweza kuaccess mfuko yako ya right. Then wenye wako nyuma wanafungua hiyo mlango ya gari ya mbele, anafungua, then anakuambia utaanguka, utaanguka. So what happens is unajishikilia kwa gari ndio usianguke. In that process anaingiza mkono kwa mfuko, anachukua simu yako.
Baada ya kuibiwa, dereva anasimamisha gari na kukuhadaa kuwa umeangusha simu. Pindi tu unaposhuka kuangalia simu yako, wanatoweka. Zakaria Okech ni mmoja wa walioibiwa jana usiku.
Walinielezea kwamba shika hii mlango la mikono miwili, usishike la moja, jueni mwanaume, shika la hii miwili ndio uweze kufunga hiyo mlango. Kumbe hao nao walikuwa na pora. Unajua akili sasa ukiweka kwa mlango sasa haitakuwa kwenye hiyo mfuko.
Kuingia mbele, matatu amesonga kama 1 meter hivi, makanga ameanza kufungua mlango na mimi nafunga, yeye anafungua, mimi nafunga. Alikuwa anavaa kanzu mpaka ameniuliza, kwani uria, kwani wewe una nguvu, shika mkono mbili. Sasa nikishika mkono mbili, katikati ya dereva na mimi kuna jamaa amenitoa simu.
Wawili hawa wakiwa miongoni mwa waathiriwa watatu ambao wametambua simu zao miongoni mwa simu hizo 11 zilizopatikana na polisi. Washukiwa sasa wakitarajiwa kufikishwa mahakamani huku polisi wakiwasaka wahusika zaidi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.